Njoo na ukaribie Voice Kitaa TV kwa sababu taarifa zote unaweza kuzipata hapa. Uongozi wa klabu ya Young Africans umetuma maombi kwa bodi ya ligi kuweza kuomba ratiba ya mechi yao ya kwanza ya ligi kuu iweze kubadilishwa, kwa maana kwamba iweze kusogezwa mbele. Kwa sababu zipi ama ni kitu gani ambacho kimepelekea uongozi wa Young Africans kuweza kuomba ombi hilo ama kupeleka ombi hilo kwa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania? Karibu sana, sababu nazo nitakwambia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kwenye kifaa ambacho utakitumia popote pale ambapo utakwepo. Wacha tu rejee kwenye pointi. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na izungumzia Yanga wamepeleka ombi ama wameomba kwa bodi ya ligi kuweza kuwabadilishia ratiba ama kuweza kusogeza mbele ratiba ya mchezo wao wa kwanza ama mechi yao ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu mpya 2019 2020. Na hii ni taarifa ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya mashindano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na mzungumzia Sadi Kimji, ameeleza kuwa tayari wameshatuma barua kwenye bodi ya juu kabisa kuweza kusogezwa mbele kwa mechi ya kwanza ambayo timu hiyo ingeweza kuicheza. Yanga wameeleza kuwa ratiba ya mechi za ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara inaingiliana, hivyo bora wakapata nafasi ya kuweza kufanya maandalizi ya CAF kwanza, alafu ligi kuu ndiko iweze kufuata. Ratiba ambayo inaonyesha kuwa baada ya kucheza na Township Rollers weekend hii, nazungumzia siku ya tarehe 24, Yanga watarejea tena ama wataanza safari ya kuweza kurudi nchini Tanzania, na Agasti 28 wataanza kibarua ama wataanza kucheza kwenye ligi kuu, mchezo wao wa kwanza kabisa ambao watacheza dhidi ya Ruvu Shooting kunako msimu mpya ambao utaanza. Na kwa mujibu wa barua ama kwa mujibu wa maelezo ambayo yameweza kutolewa na klabu hiyo ya Young, imeeleza kuwa wameomba mechi na Ruvu Shooting ipangwe walau kuanzia tarehe 30 kwenda mbele ili wapate nafasi ya kuweza kufanya maandalizi ama ya kuweza kujiandaa vyema, lakini pia wachezaji waweze kupata mapumziko kabla ya kushuka tena dimbani. Kumbukwe Young Africans ina kibarua ama itakuwa na kibarua weekend hii ikiweza kuhakikisha kwamba inafanya vyovyote ama namna yoyote itakavyokuwa kuweza kuhakikisha kwamba inapata ushindi dhidi ya Township Rollers ambayo ndo watakuwa wenyeji kwenye mchezo wa kimataifa kwa ajili ya kuweza kutafuta tiketi ya kuingia kwenye hatua ya 16, kwenye hatua ya makundi, nazungumzia kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu 2019 2020. Na endapo Young Africans ama kati ya Young pamoja na Township Rollers, yoyote ambaye atashindwa kupata matokeo ya ushindi, manake ni kwamba ataondoka na ataondolewa kwenye michuano hiyo mpaka mwakani ama mpaka msimu mwingine utakaofuata ambako atapata nafasi tena kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo Young Africans wana kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba inapata ushindi kwenye mchezo huo wa weekend. Tayari ina kikosi kamili ama imesafiri na kikosi kamili ambacho kimeelekea pale nchini Botswana, lakini pia benchi la ufundi kama kawaida limeweza kukamilika. Kwa kifupi kwamba wamekamilika kila idara. Kinachosubiriwa tu ni siku iweze kufika na tuweze kuishuhudia ama tuweze kuona ni matokeo ya aina gani ambayo kikosi hicho kitaweza kuyapata kwenye mchezo huo. Voice Kitaa TV tunaombea kila lenye heri klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya Township Rollers kwenye mchezo wao waweze kupata matokeo ya ushindi ili waendelee kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, hata kuweza kufika hatua za juu zaidi kwenye michuano hiyo ama kwenye ligi hiyo bora na ligi ambayo ina manufaa makubwa endapo utafanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kulingana na Ombi ambalo Young Africans ama uongozi wa kikosi cha Young Africans umeweza kupeleka barua ya kuweza kuomba kuweza kusogezewa mchezo wao mbele dhidi ya Ruvu Shooting, siku ambayo ilikuwa imepangwa ama tarehe ambayo ilikuwa imepangwa. Maoni yako ni muhimu sana, alafu mimi nitapitia nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Mkaribishe mwingine, lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaendelea kuniamini na kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kutakia wakati mwema.